Hii ni mara ya pili tunakutana hapa Kigoma kwa hatua. Sasa hatua hii ya leo kwetu sisi ni hatua muhimu sana, ndio inaashiria sasa kwamba sasa barabara itajengwa. Na mimi niwashukuru viongozi mlioandaa hili swala kwa kuigawa hii barabara kwa sehemu nne. Alikuwa anateta Mheshimiwa Waziri anasema kuanzia leo vumbi litatimka na barabara hii itajengwa kwa wakati mmoja kwa vipande vyote vinne. Na mimi nawajua jamaa zangu hao waliopewa hii kazi, kwanza wana uzoefu, wana uadilifu, na mimi nimewapitia kabla hatujaanza hii shughuli. Nimependa kila lot nimezungumza nao, na wao wameniahidi kwamba kweli kazi itafanyika. Kwetu ni shukurani zaidi. Hii ni sehemu sasa ya kazi. Nilikwisha agiza huko nyuma kwamba kila wilaya iandae database ya vijana ambao hawana kazi. Sasa kazi imepatikana. Tutawaomba wakandarasi pale inapobidi kuajiri wananchi wa kawaida, basi muangalie mkoa wa Kigoma kwanza. Hilo ni ombi, lakini najua ukimwomba mtu mstaarabu jambo la muhimu atatilia maanani. Waheshimiwa wabunge, hii ni fursa, muhimize wananchi wetu washiriki kwenye miradi mikubwa hii ambayo imekuja mkoani kwetu. Tutoke kwenye kulialia na kunungunika na kulalamika. Vijana wasinungunike, wasilalamike, washiriki. Hii kazi ni kubwa, mabilioni mmeyasikia hayo. Sehemu ya mabilioni hayo inabidi ibaki kwa wananchi wetu wa mkoa wa Kigoma. Leo ni salamu kwa Matomaso. Wako watu wasioamini mpaka waone. Sasa mkoa wa Kigoma, Tanzania na dunia inaona mradi mkubwa unatekelezwa. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Kigoma niseme asante sana Mheshimiwa Rais. Asante kwa kuishi kauli ya hapa kazi tu na kuwaonyesha Matomaso kwamba hapa kazi tu si kauli ya mzaha, ni kauli thabiti ambayo inatekelezwa kwa vitendo. Sitaki watania kwa sababu ni wananchi wangu. Yako maeneo ambao hawajawahi kuona lami. Ili waone lami lazima wasafiri. Tulikuwa tujaiona lami mkoani kwa maana ya kuanzia Kakonko mpaka Manyovu, ukiondoa kipande kidogo cha Kasulu. Sasa Waswahili wanasema tutaona lami bwelele. Lakini ahadi yangu kwa wananchi, tutoke kwenye moyo wa kulalamika kwamba mambo mengi kwetu Kigoma yanafanyika mwisho mwisho. Kila jambo lina mwanzo wake, si ndivyo jamani? Sasa mwanga unazidi kuonekana mkoani kwetu Kigoma. Pengine watu wengine hawajui, mkoa wa Kigoma ndio mkoa pekee Tanzania ambao umeunganishwa na blocks za kiuchumi. SADC kupitia Congo DRC na East Africa kupitia Burundi. Hakuna mkoa mwingine Tanzania. Pigeni makofi bwana. Na hii sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya, ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Tuutumie vizuri. Mkoa huu umekaa kistratejia.
Tunapozungumzia maziwa, kuna watu wana mabwawa, si ndio? Tukisema sisi tuna ziwa, kuna watu wana mabwawa. Tukizungumzia misitu, kuna watu wana misitu ya sijui mita ngapi ya kupanda. Sasa barabara imekuja, reli inakuja, si ndio? Reli inakuja tena, inaanzia mkoani humu kwenda nje ya nchi, toka Uvinza kwenda Msongati. Lakini vile vile sisi tumekuwa na reli toka enzi za Ujerumani. Nimalizie, wale wanaotuita mwisho wa reli waache. Sisi ni mwanzo wa reli na mwanzo wa fursa.